Asalamu alaikum. Ndugu zangu, naitwa Askofu Mwanamapinduzi, nimetokea Dar es Salaam. Ni mtetezi wa haki za watu, hasa wanyonge wanaoonewa na ukandamizwa na serikali dhalimu isiyojali maisha ya watu. Chama cha Mapinduzi, ukiangalia bendera yake ina alama mbili. Alama ya kwanza ni jembe na alama ya pili ni nyundo, sio? Ilitangaza wakati inaanzishwa kwamba italeta mapinduzi makubwa kwa wakulima na wafanyakazi, lakini ukweli ni kwamba wengi mlioko hapa ni wakulima, si ndio hivyo? Mapinduzi gani yamefanyika zaidi ya kufanywa kwa wanyonge na maskini? Wamewaharibia maisha kwa sababu wao kazi yao ni kujali wenyewe, sio kujali maisha yenu. Ndugu zangu, niwaambie tu kwamba Mwenyezi Mungu hapendi watu wanyonge kuteseka, na Mungu atawapigania. Hakuna mahali popote kwenye historia ya Biblia au kwenye historia ya kuhani mahali watu walipoonewa alafu Mungu hakujibu. Kila mahali watu walipoonewa Mungu alikuja kujibu, na alipojibu Mungu aliwakomesha waliowaonea. Na mimi nawaambia Tanzania tumekaribia pale Mungu atakapojibu kishindo, wale wanaotuonea watapotea na kuangamia. Kijana mwenzetu mmoja kule Mwanza anaitwa Amani Manengelo, mwenyekiti wa vijana mkoa wa Mwanza ambaye anakaa kule Misungwi, ametekwa tarehe 14. Ametekwa tena kihuni kabisa. Wakamteka kwanza mtu anayemhusu. Walipomteka mtu anayemhusu, wakampeleka mpaka nyumbani, wakamwambia piga simu kwa huyo. Kwa Manengelo anapigiwa simu na mtu anayemfahamu, hana shaka naye, akaamua kwenda nyumbani kwa ajili ya kuitikia wito kwenye simu. Kufika pale, kumbe watekaji wamemteka kuanzia mpiga simu. Akafika pale akakamatwa, akafungwa pingu, akaondoeshwa, hajulikani aliko mpaka leo. Cha kusikitika, nimemsikia leo mkuu wa mkoa wa Mwanza anadai na kusema kwamba yeye hajui hata Manengelo aliko, hajui hata polisi hawajui yuko wapi. Sasa anasema kwamba serikali ya CCM haiteki watu, na kama serikali ya CCM haiteki watu, ilipaswa kulinda watu. Maana yake haiteki watu na hailindi watu. Ni kitu gani hiki ambacho hakiwezi kujali maisha na uhai wa wanawatu wetu? Mimi namuonya mkuu wa mkoa wa Mwanza, nikiwa kama askofu mwana mapinduzi, aache kutisha vijana waliokusudia kwenda kumuuliza swali kesho, kumwambia atoe majibu yaliyonyoka. Tumemkabidhi mkoa alinde wananchi wa mkoa, sio kuwatisha watu wa mkoa wa Mwanza. Anasema wakija nitaalika mapolisi, watapokelewa kama walivyokuja, wataondoka kama walivyokuja. Anawatisha watu wanaohoji ndugu yetu yuko wapi. Hili jambo Mwenyezi Mungu alikubali hata kidogo. Na mimi nasema nikiwa upande wa Mungu, mambo haya sisi kama viongozi wa dini tunayakemea. Wasione waumini wetu, wasione washirika wetu kama kondoo wanaweza kuchinja mmoja leo wakabakiza mwingine wa kesho. Hili jambo hatulikubali. Manengelo apatikane mapema. Lazima viongozi wa dini tutawaambia waumini wetu wasiheshimu tena serikali huko madarakani, kwa kuwa inawateka na iwalindi. Ndugu zangu, asanteni sana.